Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko Los Angeles nchini Marekani ambapo moto unazidi kuongezeka na inadaiwa kwamba wazima moto wanapambana kudumisha hali ya kawaida katika kuzima moto wa kasi katika nyika ambao umekumba milima kaskazini mwa Los Angeles na umesababisha zaidi ya watu 50,000 kuwekwa chini ya maagizo ya kuhamishwa na kupewa onyo la kuondoka katika maeneo hayo. Moto wa Hughes ulizuka Jumatano asubuhi na chini ya siku moja ulikuwa umeteketeza karibu maili 16 za mraba sawa na kilomita za mraba 41 katika eneo la ardhi, na ni katika eneo karibu na ziwa Castaic, eneo maarufu la burudani ambapo ni takribani maili 40 sawa na kilomita 64 kutoka Eaton na Palisades ambalo limeharibiwa. Moto huu ambao unawaka kwa wiki ya tatu sasa umekuwa mkubwa zaidi, lakini pia vyanzo vinataja kwamba ni kutokana na hali ya hewa ya upepo mkali katika maeneo ya Los Angeles, lakini pia kutokana na ukame uliopo. Ingawa eneo hilo lilikuwa chini ya onyo ya bendera nyekundu juu ya hatari kubwa ya moto, upepo haukuwa wa kawaida na ulikuwa wa kasi kiasi kwamba ulisababisha kuongezeka kwa moto huo baada ya kuzuka kwa mara nyingine tena, licha ya kuruhusu ndege za kuzima moto kumwaga maelfu ya galoni za maji katika kuzuia moto huo ambao umezuka katika siku za hivi karibuni. Kufikia Jumatano usiku, karibu asilimia 14 ya moto wa Hughes ulikuwa umezuiliwa, lakini zaidi ya asilimia 86 bado moto huo unawaka tena kwa kasi mno. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mamlaka huko Los Angeles, zimesema kwamba hali tuliomo leo ni tofauti sana na hali tuliyokuwa nayo siku 16 zilizopita. Mkuu wa zimamoto wa kaunti ya Los Angeles Anthony Marrone amesema kwamba wakati huu ametoa onyo na wamepeperusha bendera nyekundu kuonyesha kwamba kuna hatari kutokana na moto huo, ambao hatari hiyo imeongezwa hadi Ijumaa saa 4 asubuhi katika eneo la Los Angeles. Maafisa walisalia na wasiwasi kwamba moto wa Palisades na Eaton unaweza kuvunja njia zao za kudhibiti, huku wazima moto wakiendelea kuangalia maeneo ya moto. Lakini kimsingi, mtazamaji, kwa taarifa ambazo zinaelezwa ni kwamba moto bado unaendelea kuwaka katika maeneo mengi huko Los Angeles, lakini katika maeneo ambayo ulianza ni kwamba umeendelea kudhibitiwa, lakini unaendelea kuunguza baadhi ya majengo. Lakini katika kipindi hiki upo katika maeneo mengi ambayo ni ya milima, licha ya kwamba kuna baadhi ya nyumba kadhaa katika maeneo hayo, na ni eneo ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kutembelea katika eneo hilo la Los Angeles. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza ni nini ambacho kinaendelea huko Los Angeles nchini Marekani. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.